Mafele huyo kanunuliwa nyumba Masaki, bonge bonge la house. Huyo msenge huyo Mafele, huyo Choko Mafele amenunuliwa tena nyumba sijui wapi hapo karibia na Slipway, maeneo ya Slipway. Mafele kanunuliwa pia house. Wanakwambia pesa anazopata IGP haingii ndani Mafele, na ndio maana vyeo vinapanda kwa kuua na kuteka. Nimeonyesha kuna nyumba ambao wanajenga pale karibia na hiyo nani ya Nyerere pale. Wale wanaojenga pale ni polisi, wale ni polisi. Lakini ile nyumba anayojenga pale ni kwa ajili tena wakiteka watu wawe wanawaweka pale kwenye ile nyumba. Na kuna nyumba hapo nimeposti, lakini haitaki, sijataka kuonyesha wale mafundi. Nimekata mafundi walikuwa wanaonekana. Kwa hiyo nikaona kwamba na wale mafundi ni mapolisi wanaojenga pale. I say hii nchi ni ngumu sana. Nchi ni ngumu sana. Nikwambia ni ngumu na maanisha. Hawa watu ni mnyororo mrefu na wamepeana peana vyeo vyao viko juu juu hapo. Yaani vyeo vyao viko juu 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 hapo ndio wanafaidika sana sana sana. Sana. Ukinyanyasa upinzani unapandishwa cheo, mshahara unaongezeka. I say. Mambo ya mahakamani, hakimu wote wale waliopangwa pale wote ni Samia kapanga na Kikwete. Hakimu, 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 watu gani, watu gani, watu gani, hivi na hivi na hivi. Mafele amesimamia pale, anapewa mshahara mkubwa sana pale mahakamani. Na huyo mwenzake nani, nitaangalia jina. Lissu anakuambia hana kosa, ni mtandao wa Samia na Kikwete kumdhibiti, kwa sababu ameshaona kabisa ni mtu ambaye anaweza kuchukua nchi. Kwa hiyo na matusi yale maneno yanamuumiza Samia. Unajua nani Lissu anaongeaga yanamfanyaga na kuwa hayuko.